Yeah, uko na Golden Voice na moja kwa moja naenda kumzungumzia mwanadada Elizabeth Michael Lulu. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji, unamjua ni Lulu kiasi gani ameplay part katika tasnia hii tangu akiwa mdogo. Lulu kabla hajawa na Majizo, kipindi cha nyuma sana tunakumbuka alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana kuigiza na marehemu Steven Kanumba. Lakini ilitokea kwamba akiwa mdogo na akiwa ni binti ambaye amependeza, binti ambaye anatamanisha, binti ambaye watu wengi sana walikuwa wanatamani hata kumtafuta. Inasemekana walikuwa katika chumba pamoja na ndugu yetu marehemu Steve Kanumba, lakini kwa bahati mbaya Lulu alimsukuma Steven Kanumba na kupelekea kifo cha marehemu Steven Kanumba, jambo ambalo lilisababisha Lulu afunge kifungo. Ukizingatia kipindi kile Steve Kanumba alikuwa ni star mkubwa sana. Lulu alikaa gerezani muda mrefu, lakini kwa udhamini wa rafiki yake mkubwa Wema Sepetu na baadhi ya mastaa akiwepo Majizo na watu wengine walimtoa Lulu kwa dhamana, na baadaye kesi ikasitishwa mpaka baadaye Lulu akawa huru. Sasa Lulu bwana, kipindi hiki ameonekana kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye vyombo vya habari vinamfuatilia sana, na inasemekana siku ya karibuni Lulu anaweza akawa DJ wa kwanza wa kike mwenye mafanikio makubwa. Hii tu inaonyesha ni pale siku ya birthday yake akiwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Majizo, alionekana akifanya vitu fulani na mpenzi wake Majizo akacomment pale akasema, yes, huyo ndo DJ, upcoming DJ, DJ ambaye atasumbua sana. Inasemekana nchini Tanzania ma DJ wengi ni wa kiume, ma DJ wa kike ni wachache sana. Kwa hiyo iwapo Lulu atakuwa DJ wa kwanza wa kike, basi kwa namna moja au nyingine tutegemee kwamba Lulu atakuwa anapokea mtonyo mkubwa sana, pesa nyingi sana kutokana na tasnia hiyo kutokuwa na DJ mkali wa kike. Kwa hiyo atakuwa na pesa, anapokea pesa ndefu sana, na ukizingatia kwamba Lulu ni mtu ambaye ana jina tayari, ni mtu ambaye ni maarufu, ana jina kubwa. Kwa hiyo tutegemee kwamba kwa namna moja au nyingine Lulu atapewa pesa ndefu na maisha yake yataendelea murua, hasa kipindi hicho ambacho ataendelea kujihusisha na masuala ya DJ, akiwa itakuwa ni familia za ma DJ. Lakini hizi siku za karibuni bwana, Lulu alikuwa Insta Live. Alipokuwa Insta Live alielezewa vitu vingi sana. Swali la kwanza ambalo alihojiwa swali kwamba yeye na Mobeto wana uhusiano gani. Akasema kwamba yeye na Mobeto hawajawahi kuwasiliana, ila tu mume wake anawasiliana sana na Mobeto kwa sababu ni wazazi. Kwa akasema bwana, yeye kama yeye na Mobeto hawana urafiki wa karibu, hawana mawasiliano kwa ufupi. Yes, na akazungumziwa kuhusu mahusiano yake na Majizo, akasema mahusiano yake na Majizo yako vizuri sana na anatokea kumpenda sana huyu mwanaume, anasema ni mwanaume wa ndoto yake, na kwa namna moja au nyingine, yes, yuko tayari kuolewa na huyu mwanaume. Watu wakasema sasa ndoa lini? Bwana Lulu akasema ndoa bwana, ndoa si muda mrefu inakuja, na akasema kwamba yes, Watanzania wawe tayari kwa mwaliko wa harusi kubwa ambayo nataka ifanyike kitaifa. Hasa hawezi kufanya harusi kirahisi tu kwa sababu harusi ina maandalizi, na maandalizi tunajua inatakiwa kufika pale watu wale, wanywe, walewe, ikiwezekana usafiri jioni, sio mnakula mnakulewa, afu usafiri unakuwa unasumbua. Kwa hiyo tusubirie ndoa ya Majizo na Lulu ambayo kama sikosei itakuwa ni bonge la ndoa, na Watanzania wengi watafurahia sana kuona kwamba Majizo na Lulu, watu ambao wameonekana wanapendana kwa muda mrefu sasa wanaoana. Yes, me Golden Voice, and once again you're watching Bongo Connect. Yeah, thank you.